Leo hii asubuhi ya majira ya saa 12 asubuhi tulimuaga akianza kukimbia mlima, amani akianza kupanda mlima akitokea akianzia pale lango la Umbwe. Baada ya kufika kileleni alifika majira ya saa 6 na mchana huu tumempokea hapa lango la Mweka saa 8 na dakika 29, kwa maana ya kwamba ametumia masaa 8 na dakika 29. Muda huu wa leo umezidi, kwa maana ya kwamba umezidi ule ambao alitumia mwaka 2014 kutokana na changamoto mbalimbali ambazo amezipata kama yeye mwenyewe alivyoeleza. Lakini niseme tu kwamba tunamshukuru sana Carl kwamba bado muda huo ni mzuri ambao ameutumia kwa maana ya kutumia masaa 8 na dakika 29. Na yeye mwenyewe kama alivyoeleza ni kwamba amepata changamoto, na tunajua kwamba mlima Kilimanjaro una changamoto nyingi na hali ya hewa inabadilika, na changamoto hizo ndizo ambazo zimemkuta wakati anakimbia akiwa huko njiani.
6 hours and 6 minutes. This is my record on 2014 was 4 hours 56, so I was far away. But I still gave it all on the way down to try to make it shorter, the difference, and up and down the mountain 42 kilometers. In total, we did 8 hours 29 minutes, which is still a good time. I'm really happy because on those days that you have to struggle, you have to give much more than just perform. You have to think a lot and suffer a lot, and this is good. No, the weather is definitely was amazing. It was a bit cold, but it was okay. No people on the road, so nothing to claim. All the things that happened were on my body, and I was even thinking of turning around in some point because I could not walk straight anymore. I could not control my legs anymore, so I was almost scrambling over the last rocks. But then I saw Gaudens cheering on me and making a lot of noise, so that helped me a lot. And yeah, actually, since I arrived to the crater all the way up to the summit and down, it has been amazing for me. It's the 14th summit that I have made on Kilimanjaro, and every single one is just amazing.